Ikiwa ni siku tatu kabla ya kukutana Shine Africa Community Art, tuko nyumbani tunajaribu kufanya ile sekta ya music Shine Africa Community Art, pia kuna Shine Africa Band au vipi? So far leo tumewaletea ngoma itakayopigwa pamoja na marimba. I mean, tutakuwa na music tu ambayo itatoka kwenye malimba. Malimba watapigwa na Boniface wakishirikiana na Abasi ambao watakutana hapo kunako hilo limba mnaloliona na fimbo zake na hicho kitambaa. Hapo ndio itakuwa ni sehemu yetu ya performance, lakini itakuwa ni sehemu yetu ya stage ambayo dhamira yako haikuwa kumwacha, wala dhamira yangu haikuwa kutengana na yeye bro. Unajua kwa nini mimi na yeye tumetengana? Alitamani vitu vingi wakati mimi sina. Alitamani pesa na mali, mimi sina. Alitamani maisha mazuri, mimi sina. Sasa maisha mazuri mimi nitampa kutoka wapi? Mimi nitampa kutoka wapi? Bro, si wanaume tunaumia, tunajitahidi kwa kadri ambavyo Mungu anatusaidia, tuwasaidie tuliokuwa nao, kila kwa nasi wanatutenda vibaya. Zipo nyakati wanaume tunaonekana majasiri sana kwa wanawake. Yote ni kwa sababu tunaamini wao ni wa kwetu na tunajitoa kwa ajili yao, lakini wao hawatuthamini sisi. Alafu wanakuja kutupa kesi zisizotuhusu, otio wanatufunua na kutuacha, wanatutumia tu, wanatuacha. Kwa nini nisikuache ikiwa wewe una tamaa? Kwa nini unafanya mapenzi ni biashara? Kwa nini unatoa utu wako na kwenda kupeleka vitu visivyokuwa na thamani? Bro, sio kwa mimi nilipenda kumwacha. Amini nakwambia, sio kwa mimi nilipenda kumwacha. Haki ya Mungu nakwambia. Nilitoa muda, nilitoa dakika, niliyapokea madhaifu yake kuwa maisha yangu, nilipokea magumu yake kuwa sehemu yangu mimi. Bro, niliacha kila kitu kinachoitwa maisha, nikajituma kwa ajili yake mimi. Nilisamee maisha yangu, nilikubali maisha yangu kuwa mabovu kwa ajili yake bro. Blaza, mimi sio kuwa mjinga au mpumbavu. Mimi ni mtu timamu mzee, na kila ninachokifanya natumia akili yangu, wala sikushirikizwa na mtu. Mimi nilifanya kwa akili yangu, na yote kwa sababu ya upendo. Nilifanya yote haya kwa sababu nilikuwa nampenda mimi, sio kuwa nilifanya tu bro. Haki ya Mungu nakwambia, kama ipo nafasi unaniona mimi ni mpumbavu, mkosefu, samehe brother, lakini kila nilichokifanya brother, wanawake wa sasa hivi waliokuwa 90% sio watu, sio watu bro. Umeona kilichokukuta wewe, hata mimi kiliwahi nikuta hicho brother. Halafu mimi nili sawa bro.
Mwachia Mungu, endelea kumwachia Mungu, kwani Mungu ndio anatatua. Amini we mwanamke unafanya haya, chozi la mnyonge haliendi bure.